Naam, Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amempongeza sana Rais mpya ambaye pia alikuwepo mbeleni akateuliwa tena, Putin wa Urusi, ambaye watu wengi wanasema kwamba ni dikteta. Samia amechukua hatua hii hata baada ya viongozi wengi wa Afrika kuwa na uoga ama kutopenda kujitokeleza kumpongeza Putin. Baadhi ya watu wengi nchini barani Afrika wanaonelea kwamba basi itakuwa ni uoga wa nchi za magharibi, sababu ukionekana unampongeza mtu kama Putin utaonekana wewe ni mtu ambaye haupendezwi na demokrasia, ama itaonekana kana kwamba una support udikteta. Kwenye ujumbe aliouandika kwenye kurasa zake zote za mtandaoni, Samia Suluhu amemtakia Putin ushindi mzuri pamoja na kuendelea kuiongoza nchi yake kwa uimara zaidi. Nchi ya Urusi na nchi ya Tanzania ni nchi mbili ambazo ni kati ya nchi chache sana duniani zilizochukulia filosofia ya ujamaa, yaani socialism. Kwenye Russia ama Urusi, socialism ilienezwa na rais wao wa zamani Stalin. Ilhali nayo Tanzania, rais ambaye anajulikana sana kwa kueneza ujamaa alikuwa Julius Nyerere. Rais Vladimir Putin alikuwa mshirika wa serikali katika kitengo cha ujasusi, yaani KGB agent. Wakati huo alikuwepo East Germany, ambapo alikuwa anaeneza filosofia ya ujamaa kwa niaba ya Urusi. Alirudi kwao Urusi baada ya kuona kwamba kiongozi wa wakati huo alikuwa anaendelea kupoteza umaarufu na akajipigia debe. Ikiwa mwaka wa 1999 akawa kiongozi wa kwanza, yaani rais wa Urusi. Amekuwa kwenye mamlaka tangu wakati huo, akiachilia kidogo tu, aliporudi akawa waziri mkuu na akarudi tena akachukua uraisi. Kwa hivyo sasa amechukua uraisi kwa mara ya tano. Watu wengi wanasema kwamba alishinda na zaidi ya 80%. Nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani, yaani USA, zimetupilia mbali madai ya kwamba uchaguzi ulikuwa wa huru katika Urusi, wakisema kwamba Putin ni dikteta na kwamba ameonekana hata kuua na kuwatishia wapinzani wake. Tendo hili la Suluhu kumpongeza Putin limeonekana na wachache kwamba ni ugaidi fulani hivi, yani wengine wanaogopa, lakini yeye mkakamavu. Hebu tuambie kwenye comment, wewe unaonaje hatua la rais wetu kumpongeza Putin, wakati wengine wanaonekana kuogopa ndio wasije wakaitwa wagaidi na nchi za magharibi. Kama unapenda ujumbe wa nchi za kigeni na hapa hapa Tanzania, basi bonyeza like, comment hapo chini na pia subscribe.